Habari za jioni jamani. Sijasikia vizuri. Habari za jioni. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu mambo vipi? Mko tayari kujua kiumbe kinachokuja? Wangapi wanasema anaweza kuwa mwanaume? Kwa hiyo upande huu wanasema ni wanawake. Guys, are you ready? 1, 2, 3. Set go!
Unanichanganya changanya baby, kwenye sita kwa sita unanikoroga koroga.
It's a baby boy.
Mara mwezi
It's a baby boy.
chali
Wageni walikuwa sijasikia na vigelegele.
ikiza nalopata kwako na baki tu kushangaa, mwezi kwa kiza
Mr. and Mrs. Mwongeleni mashallah.
penzi la miujiza nalopata kwako na baki tu kushangaa.
Asante DJ. Asante DJ. Beka, kamata kipaza. Nimeambiwa una jambo lako. Karibu kwenye kipaza.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye akatufanya tupo hapa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru watu wote ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuja kutusapoti jambo letu. Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru bosi Azizi ambaye ndio bosi anayemiliki tamthilia ya Huba lakini na Jia mpya. Kiukweli mengi mnayoona hapa yeye ndio ameyafanya. Na nipende tu kumshukuru, nimwombee kwa Mwenyezi Mungu. Kiukweli amepambana sana kuhusu hili jambo langu au jambo letu mimi na mama mtoto wangu. Mimi sikutaka kulifanya hivi sana, nilikuwa nataka tu kufanya vitu vya kawaida kama wengine wanafanyaga kujua jinsia za watoto, lakini bosi aliamua, kwa sababu anafanya kazi na mama mtoto wangu, aliamua kutusapoti na akatuambia mnataka nini na nini na nini na nini na nini, tukasema, na akaamua kufanya hivi vyote mnavyoviona, kafanya bosi Azizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki sana na moyo wake uendelee kuwa hivyo hivyo. Lakini pia nawashukuru waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa. Mungu awabariki sana, mmekuja kwa sababu ya kupush jambo letu. Nyinyi watu wema sana na watu wazuri sana kwetu kwenye maisha yetu. Mimi kidogo tu na kihistoria kidogo kifupi sana, kidogo tu kwa ufupi tu nataka nikiongee, alafu mambo mengine yataendelea. Hii ni kwa ajili yako wewe Mama Alian. Kidogo historia yetu ni mimi na wewe tumekutana vipi, tumejuanaje mpaka tumefika hapa. Kiukweli Mungu ana maajabu yake, yaani Mungu ana miujiza yake. Mimi mwenyewe sijajua ilikuwa kuwaje mpaka tumekuwa hivi. Pamoja na kila kitu mnachoonaga mitandaoni, vita, ugomvi, mara tumeachana, mara tumepatana, mara yaani vitu kibao. Lakini najua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kila siku nasemaga. Tulikutana kiajabu sana mimi na Mama Alian kama miaka 10 au 11 nyuma iliyopita ndo tulikutana. Kipindi hiko mimi nafanya kazi na kundi la Yamoto Bendi. Kuna mdada alini DM mimi Facebook, lakini huyo mdada hakuwa happy. Yeye alikuwa anaposti picha za happy na mimi nikajua ni happy. Kibaya zaidi huyo dada ndo alinitongoza mimi. Nikashangaa kumwangalia mtoto pisi mkali kama huyu. Yaani anaanzaanzaje yani? Sasa nikaona hii mambo ya ajabu, sijakataa kweli, nilikubali chap sana. Lakini kumbe na chati na mtu ambaye sio huyu. Tukapata show, huyu mtu yuko Arusha, lakini kipindi hiko tukapata show Arusha ya moto.
Nikamwomba dada, nakuja Arusha, nikija naomba nikuone tuonane. Akasema sawa. Kipindi chote tunaongea kwenye simu, nikipiga video call anakata. Yaani tuna chat tu yani hivyo anakata. Kwa hiyo tulifika Arusha na nakumbuka tulikuwa kwenye hiyo tour yetu tulikuwa na Tundamani pia nakumbuka na Dogo Janja na sisi ya Moto Bendi. Tulipofika Arusha nikampigia yule dada, bwana mimi niko Arusha naomba nikuone. Akaniambia ukweli usiku ule, akaniambia kakaangu naomba nikwambie ukweli kwa mara ya kwanza. Wewe ulikuwa na chat na mimi ukijua ni mimi kwenye hizo picha, lakini mimi sio huyu ambaye wewe unamuona kwenye picha. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Nikamwambia sasa mimi nataka kumuona huyu. Akaniambia ni rafiki yangu, kwa ngoja nimuombe aje akutane na wewe. Alimuomba ikashindikana usiku. Kwa hiyo asubuhi, huyu usiku alinipigia, lakini tukashindwa kukubaliana kuja pale kwa sababu nilimuelewa kwa sababu alivyo na kuja tu kirahisi hivyo sio sawa. Akaomba aje asubuhi, akaja asubuhi tukaonana. Nilimuona, kwa nilivyomuona hajui chochote kuhusu yale mahusiano yangu mimi na yule feki wake huyu. Nikaanza kutongoza upya. Nashukuru Mungu alinielewa kidogo, lakini sio sana. Tukaondoka pale tukaenda Babati. Kwenda Babati ujana huu tena una mambo mengi. Nikapata mwanamke mwingine Babati. Akawa demu wangu. Tukawa tunachati tunadanganyana sana. Ananiposti mimi, mimi namposti, wakaonana huko kwenye mitandao. Wakachati, kaonekana kwamba mimi huyu na mahusiano naye. Kwa hiyo huyu akaniacha. Akaniambia wewe sio mwanaume sahihi, una mambo mengi. Kwa hiyo nikaanza kulia tena kubembeleza kwa sababu huyu ndio nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa siamini kama atakuja kuwa mwanamke wangu. Akanielewa. Tukawa wapenzi pale hivyo hivyo, yeye kwa Arusha, mimi niko Dar, nakuja narudi narudi mpaka tukakutana, akawa anakuja kabisa tunakaa. Sasa tukawa wapenzi kabisa. Nikamwomba mimi nataka unizalie. Akasema sizai mpaka unioe uje kwetu utoe nini mahari na vitu vingine. Mimi kuoa mambo ya usanii tena na kuoa yananichanganya. Lakini nikaenda kwao kwa mara kwanza kwenda kutoa barua. Nikatoa barua, nikaondoka Dar, nikasema nitakuja tena kutoa mahari na kuoa. Nilipokuja Dar nikachimba, sijarudi tena. Wazazi wake wakaniona mimi Arusha vitu kibao, wamemshauri vitu vingi sana, lakini huyu dada huyu ananipenda serious, yani sio kwamba ana act act tu. Na kwa uzuri aliokuwa nao Mungu ambariki, alikuwa anaweza kufanya chochote ambacho anaweza kukifanya. Wanaume wengi wanampenda, matajiri, wenye kila kitu, yani kunizidi mimi. Kwa sababu mimi Mungu anibariki kiukweli na kama ka umaarufu na chochote kitu kidogo, lakini wapo watu wamenizidi na wanamsumbua sana udada, lakini hawataki. Sio wanataka nini kwangu. Tumegombana mara nyingi sana, tunaachana vitu kibao. Kanishangaza tena kukubali kubeba mimba ya pili ya kwangu. Hiyo kitu imenisurprise sana, afu nimeamini huyu kweli ana mapenzi. Na alishawahi kuongea siku moja hataki kuzaa watoto wake na baba tofauti tofauti. Ndio maana kaamua kubeba mimba nyingine ili tu kwenye historia ya maisha yake aonekane alizaa na mwanaume mmoja tu. Wanawake wengi hawawezi, hususani wa miaka hii ya sasa hivi. Wengi hawawezi kabisa. Utakuta huyu ana babake yule, babake yule vitu, lakini huyu anataka hiyo kutengeneza hiyo legacy. Mimi kiukweli niongea hapa mbele za watu wote, wageni waalikwa, mimi nakupenda sana Mama Ali, yani na Mungu akuweke. Yaani nakupenda serious kabisa kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu kabisa. Sijawahi kukwambia, mara nyingi nakwambiaga nakupenda tu, leo nakwambia nakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Tunagombana sana, vita vingi sana kwenye maisha, ndio yani hiyo ndio maisha. Kwa binadamu hujakufa bado hapa duniani kuna vitu vingi vya kupitia kama hivi, kugombana, kupatana, lakini bado unaonekana unanipenda. Na mimi naongea hapa nakupenda zaidi ya wewe unavyonipenda mimi, na Mungu akubariki sana. Na naomba nifanye kitu kama utakuwa uko tayari. Naomba nifanye kitu kama utakuwa uko tayari. Na hii ndo surprise yangu ambayo nimesema. Niko na surprise kama mbili, lakini ya kwanza ndio hii ninayotaka kuifanya hapa.
Okay. Beka.
Bwana.
Beka na usingizi wako taratibu, tuje hapa kwenye jibu. Ule wageni kuliko kule waje kuona surprise. Taratibu, mchukue kipenzi chako. Mchukue mzazi mwenzio. Tuje kwenye jukwaa kubwa hili hapa. Tuje kuona bonge la surprise.